Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Gavana wa Nairobi, wabunge wote wamefika, viongozi wa kanisa na wananchi wote walio hapa. Muriega, muriega rĩngĩ. Bila kupoteza wakati, naomba nimwalike Mheshimiwa Kururia ili aje aweze kuongoza hiyo ghafla ya kutambua viongozi waliofika, kisha atamwalika gavana ili tuendelee na hiyo ratiba. Karibu sana.
My Lord, the Archbishop David Gatimu, of Bishops, House of Clergy, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei. Niseme naitwa Elijah Njoroge Kururia na nimebatizwa kwa hii kanisa nikaitwa Elijah. Na kwa wale ambao hatujuani, mimi ni former MCA wa hapa Ruiru Town na bado saa hii nafanya kazi Gatundu North Constituency kama mbunge. Na sitapoteza wakati kwa sababu ya masaa. Naona tuko na viongozi wengi ambao wako hapa. Kitu ya kwanza ni kusema asante sana Rais kwa sababu ya kutembea hapa, na asante sana kila mtu kwa sababu ya kukuja. Na kabla sijanena mawili matatu, ningetaka tujue ni viongozi wangapi wako hapa. Na kwanza tuko na waheshimiwa ambao wako hapa, na wa kwanza anaitwa Esther Gathogo, simama ukiwa hapo. Huyo ndiye former MP Ruiru constituency, mpigeni makofi moja. Thank you very much. Na bado tuko na former MP wa Starehe anaitwa Jaguar, mpigeni makofi. Na saa hii tuko na wabunge ambao wako kwa kiti. Saa hii niko na mbunge wa Lang'ata anaitwa, sitawaambia jina, wacha aseme tu jina yake, si ni kweli? Yes.
Asante sana. Bwana sifiwe. Mimi naitwa Jalango, mimi ndio mbunge wa Lang'ata. Asante sana.
Haya, wapi makofi moja ya Jalas, makofi moja. Thank you very much. Tuko na mbunge wa Tiaty. Tiaty ni Baringo. Anaitwa Mheshimiwa William Kamket. Kuja usalimiane. Nikienda kwao wananipeanga nafasi nisalimie watu, so pia yeye atasalimia watu. Makofi moja. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Majina yangu ni hayo, Mheshimiwa William Kamket kutoka Baringo. Barikiwe sana.
Haya, tumuongeze makofi moja. Thank you very much. Niko na mbunge kutoka Kiambu anaitwa Mheshimiwa Mburu Kahangara. Wapi makofi ya Mburu Kahangara? Anafanya kazi kwa kamati ya defense.
Asante sana Your Excellency, viongozi wote, Excellency Governor, Your Grace and other bishops, House of Clergy na Wakristo wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Asante. Niseme tu neno moja kwamba Your Excellency, hawa unaona hapa kanisa la AIPCK, kama ulivyosikia historia, walikuwa wanapigania uhuru, na walipopigania uhuru, mimi husikia walipoenda kule kwa kichaka, wengine wakapelekwa detention, wakirudi wakakuta mashamba yameisha. Si ni kweli? Sasa walipokuta mashamba imeisha, hata saa hizi wakijaribu kutafuta mahali Nairobi ya kukalia hakuna kitu, manake yote ilikuwa imechukuliwa. Hata zile shule walikuwa wameanzisha, Walikuta zote zimechukuliwa. Few churches are under the patronage of AIPCK. Kwa hivyo Your Excellency, kama ulivyoombwa, ukiweza kuwaangalia hawa ndio wapate mahali ya kuishi hapa Nairobi na kanisa yao, nafikiri itakuwa iko sawa. Ya mwisho, Your Excellency, kama unavyosikia walipigania uhuru, hawa ni wanasiasa hawa unaona hapa. Na hawa hata wale tuko nao kutoka Lari. Si watu wa Lari muko na Kiambu mko wengi? Hawa ukishikana na wao Your Excellency, hapa tayari umepata watu wa kushika ground na watashika ground vizuri. Ni kweli? You promise the president namna hiyo. So Your Excellency, kama tulivyohubiriwa mambo ya maono, tukijua uko na maono ya Kenya, tunakuomba uendelee na tuko nyuma yako kukushikilia ndio tuweze kupata hata hiyo tamu nyingine. Si namna hiyo watu wetu? Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Wapi makofi moja ya Mheshimiwa Mburu Kahangara? Na ya mwisho, very good. Mimi ni former MCA, so lazima nipe heshima MCAs, na nawaona na wako na kiongozi wao ambaye ni gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja. Nitamuita atuongeleshe na atuintroduce MCAs alafu tumalize. Wapi makofi ya gavana wa Nairobi, Gavana Sakaja? Makofi ingine na makofi ya mwisho.
Bwana asifiwe. God is good all the time, and that's his nature. Archbishop, Your Eminence, pamoja na the clergy, rais wetu mpendwa, viongozi ambao wako hapa na AIPCK. Mwathani agocwo. Muriega, muriega rĩngĩ, nyonai na moko twĩ hamwe. Karibuni sana Nairobi. Leo ni siku ya historia, vile Archbishop amesema ya kuwa tunaanzisha Archdiocese ya Nairobi. Na hiyo Archdiocese ya Nairobi imeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Si ni jambo la maana? Na mimi nimeambatana na yeye kuwakaribisha kirasmi katika jimbo la Nairobi as a Archdiocese. Sijakuja peke yangu, nimeambatana na viongozi kutoka wards. Tuko na MCAs. Nauliza MCAs wa Nairobi, na ni wengi, wasimame muwaone kwa sababu wamekuja kuwakaribisha. Tafadhali, ndio hao wote ni wengi. Mumefurahi kuwaona? Ndauliza whip akuje tu awatambulishe haraka haraka kwa sababu wako hapa, ndio mjue mmekaribishwa formally.
God is good and all the time. Majina ni Mugambi Macharia ama Roro, MCA Umoja One Ward na Chief Whip wa chama cha UDA hapa Nairobi. Acha nichukue fursa hii kuwataja majina wale MCAs tuko nao. Tuko na Mheshimiwa Susan Makungu, elected MCA kutoka Mlango Kubwa. Tuko na Secretary General wa MCAs wote wa Kenya, Mheshimiwa Chege, and incoming MP Starehe constituency. Tuko na coordinator wetu wa UDA Nairobi wa kina mama, Madam Cecilia. Tuko na Mheshimiwa Nyankicha kutoka Imara Daima, Aaron Kang'ara Viwandani, Kwenya CBD, Martin Wairobi Molem, Kimondo kutoka Mukuru huko, Mark Dhiga kutoka Hospital, tuko na Samora kutoka Clay City, Alai kutoka Kileleshwa, tuko na Munga, tuko na Mheshimiwa Mofaya, tuko na Mheshimiwa Chris Mutumishi, tuko na Gerard Mukuru, tuko na Mheshimiwa Ndoch, tuko na Mheshimiwa Dionysius, tuko na Mheshimiwa Njeri, tuko na Mheshimiwa Helen, tuko na Mheshimiwa Dorin, tuko na Mheshimiwa Wanjiru, tuko na Mheshimiwa Nancy, tuko na Mheshimiwa Sospeter, tuko na Mheshimiwa Njogu, Tuko na Mheshimiwa Kimemia, tuko na Mheshimiwa Mwangi wa Iria, tuko na Mheshimiwa Kimani Mugo, tuko na Mheshimiwa Absalom Onyango, tuko na Mheshimiwa Redson Otieno, tuko na Mheshimiwa Diana huyo amemobilize, eh? Tuko na Mheshimiwa Diana Mwangangi, tuko na Mheshimiwa Rosemary Masitsa, tuko na Mheshimiwa Joyce Lugonzo, tuko na Mheshimiwa Ongwae Matara, tuko na Mheshimiwa Madhu, tuko na Mheshimiwa Tash ama Steven Ndegwa, tuko na Mheshimiwa Lydia Akoth, tuko na Mheshimiwa Virginia Kang'ethe, tuko na Mheshimiwa Martin, tuko na Mheshimiwa Kiogora, tuko na Mheshimiwa Anthony Maragu, tuko na Mheshimiwa Kolo, tuko na Mheshimiwa Rachel Maina, tuko na Mheshimiwa Naomi Bosire, tuko na Mheshimiwa Mea Majiwa, tuko na Mheshimiwa Benta na tuko na Mheshimiwa Shiru kutoka Lang'ata. I think hao ndio tuko nao. Your Excellency, tuko nyuma yako, tuko loyal, hapa ni two term. Asante.
Asante sana. Your Excellency, tuko na chairman wa Federation of the Umbrella Bodies, rafiki yako Bishop Njiriri, nitamuuliza pia asalimiane, nimeelezwa yuko na tumekuwa naye. Tafadhali just say hi. Tumpigeni makofi jameni.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Grace, the Archbishop wetu wa AIPCK, Governor wetu wa Nairobi, waheshimiwa wote, kanisa letu la AIPCK, tuna National Chairman, National Secretary General, chairlady wetu, andũ a Ngai mũrĩega inyuothe, Mwathani agocwo. Naitwa Bishop Njiriri. Njiriri ni chairman wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, na AIPCK Church ni mmoja wa umbrella ambao ninaongoza, Archbishop wetu akiwa one of the executive member. Kwa hivyo nikiwa hapa nashukuru sana Your Excellency kwa sababu ya kuja mahali hapa kwa hili kanisa. Hii kanisa nilihubiri 26 years, alafu sasa niko na miaka 15 katika kanisa la Stewards. Na Your Excellency, wakati nilitoka wewe ndio ulikuja ukanifungulia Steward. Na katika kanisa hili la AIPCK sikubeba marupurupu yangu ya uzeeni. Kwa hivyo ndio unaona ninawafuata, maana share zangu bado ziko hapa kwa AIPCK. Na niseme tu mawili matatu, niseme hili kanisa ni kanisa nzuri na tunashikilia Archbishop wetu sana pamoja na kanisa hili la AIPCK. Na jina ambao tulikuwa tunatumia sana hii ni Disesaga, kusema sichesangi. Kwa hivyo hawa Your Excellency, ukiwaona hizi ni kura zako. Mimi ni kiongozi wao, ninajua hii kanisa ni ya kwamba we support the government of the day, na hii ni kanisa ambao inashikilia uongozi. Kwa hivyo Your Excellency, najua ya kwamba you will support this church mahali utaweza, ili kanisa hili lina makanisa mengi, na najua ya kwamba Mungu atakubariki unapo ongoza ama unaposaidia hili kanisa. Niseme tu mambo mawili matatu kuhusu umbrella body ambao tunaongoza, ni ya Indigenous Churches in Kenya, AIPCK ikiwa moja ya hizo. Na kile ambacho tunasema sisi ambao tuko kule juu ni kuambia viongozi wetu wa nchi hii yetu ya Kenya, tupatie rais wetu nafasi. Kuna hii ambao tunasema premature political campaigns ambazo zimeanza mapema, tupatie rais wetu nafasi atufanyie kazi, haya mengine yatakuja baadaye. Kuna wengine ambao wanatugawanya kwa misingi ya kikabila, na hao watu ambao unawaona hapa, Your Excellency, hawa ni watu wako nyuma yako, nikiwa mmoja wao nikiwaongoza, na hiyo ndio tunaelekea kwa njia hiyo. Jambo lingine na kuna mahali ambapo unatusaidia Your Excellency, kulikuwa na hii ya task force ya Mutava Musyimi, Religious Bill 2024, na ikiwa kuna kiongozi ambao ameshikilia kanisa ni rais wetu, ameshikilia kanisa vizuri, Na kuna hiyo ambao ina 2024 bill, Your Excellency, utuangalilie hiyo, maana kuna wale ambao walikuwa wameikalia chini na wanatengeneza kitu ambayo inaitwa commission, na commission hiyo tunasema wakajiweka wenyewe wakapendekeza ya kwamba wenyewe ndio ambao watakaye kuwa appointed kwa hiyo commission, na ndio maana tunasema we don't fully support Mutava Musyimi bill kwa sababu wale ambao wanajipendekeza wenyewe, kuna Umbrellas Body 24, na hiyo Your Excellency najua utatuangalilia. Jambo lingine tunajua kwamba kuna yale mambo ambayo yamewekwa pale. Kuna existing law ya Kenya ambayo inaweza ikadeal na religious extremism kwa watu ambao kama ni wale watu wa Mashakahora na wengine. Kuna sheria ambayo iko katika nchi hii yetu ya Kenya, na najua hiyo sheria, Your Excellency, itashughulikia watu wa aina hiyo. Na pia kuna sheria ambayo iliwekwa hapo kwa Mutava Musyimi kwa watu kwa masomo. Kwangu mimi nimesoma, nimeenda shule na wengine wamesoma, lakini kuna wale ambao walitupeleka kwa Mungu wakatuhubiria, wazee wako wamesoma. Sasa ikiwekwa hiyo sheria, inamaanisha kuna wahubiri ambao hawakusoma na ndio walituhubiria, watafunga makanisa mengine. Tunasema ya kwamba tunasema ni mwito, watu wakaitwa na Mungu. A call is a spiritual concept. So hiyo ndio tunaangalia, Your Excellency. Jambo lingine tunasema ya kwamba rais wetu wa Kenya ni mtu ambaye ana maono, optimistic just like God. Mungu wetu, the Bible is full of promises. Biblia imejaa ahadi nyingi, na tunapenda mtu kama huyu ambaye ni rais wetu ambaye anatuambia kila wakati, kila wakati anatuambia kwamba nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Basi anatuweka moyo wa kuendelea. Gavana wetu, rais anatupatia moyo wa kuendelea. Ni kama sisi vile tunahubiria hapa, tunahubiria watu, tunawaambia wewe sasa utapata mke na Mungu atakupatia mke, na bishop ama sisi hatuna mke wa kukupatia, lakini tunakupa matumaini ya kwamba Mungu atakupatia. Kwa hivyo Your Excellency, sitaki nipite zaidi ya hayo, lakini niseme ya kwamba twi hamwe andũ aitũ tũnyitĩrĩre kĩoneki kĩa mũgathe president witũ, tũmũhe ihinda arute wĩra, kana itiguo, kana itiguo, tũmũnyitĩrĩre na tũmũhoere tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Jambo lingine, kuna makanisa mengine, hiyo ni lazima niseme, ambao wamechukua position ya official leader of opposition. Wawachane na watu wa siasa wafanye siasa, na sisi tuwahubirie watu. Sio kila wakati tunasikia makanisa wanaitana, wanaita press conference, wanasema serikali haifanyi, haifanyi. Kazi yetu ni kuombea serikali, sio kufanya kazi ya upinzani. So kuna makanisa wamechukua nafasi ya official leader of opposition. Wawachane na kazi ya siasa, sisi tuhubiri, tuombee nchi yetu, tuombee wote, nchi yetu ikae na amani. Kwa haya machache, asanti sana, Mungu awabariki.
Asante, asante sana Bishop Njiriri. Si mnataka kusikia rais ama mtaka kusikia rais?